Wazo hili lilikujaje?
Ili wazo bwana nilipata siku moja baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Rais Magufuli.
Ndio. Ndio.
Alituambia, akawa ameelezea kwamba janga hili bwana linaua, lakini cha msingi sana tuchukue tahadhari, lakini kila mtu kwa imani yake amuombe Mungu.
Ndio. Okay.
Sasa hii neno kila mtu kwa imani yake amuombe Mungu, ili kudhihirisha kwamba hiki kitu ni kweli kinagusa kila sehemu.
Ndio. Ndio.
Hii kitu haina sijui huyu ni Muislamu au haina hii huyu ni Mkristo, haina huyu sijui mpagani, huyu Muhindu, yani mtu yoyote CORONA ipo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila mtu kwa imani yake amuombe Mungu. Sasa na mimi nipo katika, ukiitwa mwimbaji na maana kwamba unawakilisha jamii fulani ya watu wa aina fulani. Kwa hiyo sasa nilikuwa na haki ya kufanya kitu ambacho kitawakilisha jamii fulani na aina ya watu fulani.
Okay, ndio ukaja na hilo idea.
Lakini ukirudi kwenye nyimbo yangu pia imetoa aina. Ni kweli utaweza kuzungumza kwa sababu mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini lile neno maombi lililo ndani ya nyimbo yangu inaweza kutumika na mtu yoyote.
Ndio. Okay. Hebu tupe kapela kidogo ya wimbo wako ili watazamaji waweze pia kupata kile ambacho umeimba.
Asante. Baba utulee, ikiwa ni makosa yetu, twaomba utusamehe. Baba tusamehe, limekuwa janga kwetu, limezidi fahamu zetu. He Baba utusamehe, madaktari wameshindwa, wenye uwezo wameshindwa, tumaini letu limebaki kwako, macho yetu twaelekeza kwako, sauti zetu tunazipaza kwako. E Baba, twaomba utusamehe.
Safi. Utamalizia uondo. Umemsikia.